Waheshimiwa watawa wote, taifa la Mungu, kwa kusanyiko hili, tumsifu Yesu Kristo. Niseme tena hongereni na herini sana kwa siku ya Pentekoste. Nipende pia kumshukuru Mungu kwa hili tukio zuri sana. Limependeza. Na limependeza kwa sababu Roho Mtakatifu amelisimamia. Basi tunamwambia Mungu asante na aendelee kutusimamia sisi shirika letu la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu pamoja na wanaparokia wote kwa sikukuu yenu nzuri sana leo. Somo wenu kwa maana kabisa Roho Mtakatifu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa vijana wetu wawili, Masista Lilian na Sister Agnes, kwa kusema ndio kwa Mungu. Mmesema ndio, tena ndio nzito. Naomba basi hiyo ndio tuendelee kuisimamia na kuiombea. Mimi nilifikiri leo kungekuwa na masista kama 30 hivi wanaopokelewa. Sasa tumekuwa tuwili tu. Tuwili. Na nimesikia kwa bahati nzuri wametoka parokia moja. Wakati alipokuwa anasema wametoka parokia moja, nikafikiri wanasema Rawia. Kumbe Rawia pamekuwa na basi hamna, sifuri kwa leo. Na huwa tumezoea kule ambako shirika limeweka nyumba, sehemu ambayo shirika limeweka nyumba, basi kuna wengi wanaoingia kwenye ile shirika. Ni hivyo ilivyo kawaida. Hata ukienda kule Uru seminari pale, mitume wa Yesu ametoka pale Mawela wengi na sehemu ya Uru kwa wingi kabisa. Na hata masista unaona wanaenda kule, wanakaa kule Bukoba labda wanakuwa na nyumba pale, unaona wanakuja wengi. Sasa hapa Rawia ningeamini kwamba hapa kila mwaka wangetoa wadada wasichana kama 10, 20 watakao kwenda. Sasa naomba masista muongeze bidii ya kuwatafuta hapa nyumbani. Tuvune hapa nyumbani ndio tuvune na kwingine. Kuvuna kwingine safi kabisa. Piga ndoana iende mpaka kule wapi, lakini ndoana ianzie wapi? Nyumbani. Hii inakuwa ni kitu kizuri. Lakini hongereni sana basi kwa kupata vitu tuwili. Basi Mungu ametubariki kuliko sifuri. Nipende kushukuru pia na kuwapongeza wanaparokia. Wanaparokia mpo? Wanaparokia ya Rawia mpo? Nasikia wengine wako nje. Sasa hivi vile vitoto vile visista vya Kichukutu basi viko kule nje na wengine. Basi hongereni sana kwa sikukuu yenu ya parokia. Na nimeona jitihada mapadri, baba paroko, hongera sana na mwenzako. Sasa unaona hili kanisa ni dogo, watoto wako kule nje na baadhi ya watu wazima. Sasa nasikia tumeshapata sehemu na kanisa kubwa limeshaanza kujengwa. Ninaomba tushirikiane kabisa ili wakati mwingine tukiwa na shughuli kubwa namna hii tupate hata kanisa kubwa watu wakae ndani wote kabisa. Kwa hiyo niwapongeze na paroko na wanaparokia kwa kupata kwanza eneo na pia mmeanza ujenzi wa kanisa. Naomba Mungu Roho Mtakatifu asimamie kazi hii iendelee kuwa na mafanikio, mwakani pengine tuwe na kanisa lililokamilika. Inawezekana, haiwezekani? Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu. Basi niwapongeze kila mmoja wenu. Asanteni sana mapadri kwa kuhudhuria, kwa sababu leo ni Jumapili, lakini mmeweza kufika, na kila mmoja ambaye amehudhuria, asanteni sana. Ibada imekuwa nzuri na iliyochangamka. Waimbaji hongereni kwa kweli, mmeimba vizuri. Hongereni sana. Wewe mpiga kinanda basi tu huko vizuri. Umekorofisha vizuri na kupikia. Kwa hiyo hongereni sana. Mama, tunashukuru. Baba Askofu ananiambia niwashukuru utume mnaotoa katika jimbo letu la Moshi, pia hata nje ya jimbo, kwa sababu mnatuwakilisha, ni shirika la jimbo. Basi Wakilisha vizuri kule mnakofanya kazi, lakini zaidi hapa kwetu katika utume wa afya, shughuli za afya na shughuli za elimu, lakini pia shughuli za utume uchungaji, ambao ndio lengo hasa la kujiunga na kuwa na mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba utamtumikia. Kufundisha dini kwa bidii, naomba sana pale mnapopangwa na masista mwe mnafundisha dini kwa bidii. Ya kwanza kabisa dini, watu wamjue Mungu na wampende Mungu na wamtumikie. Tumsifu Yesu Kristo.